Tarehe 5 mwezi wa 6, saa 6 ilipofika ya tarehe 5, mtoto akakaa.
Mwezi wa 6. Ndio. Ndio baba. Akakaa.
Baada ya siku 3 kama unabii unavyosema, akakaa.
Mwenzake. Ndio baba. Akakaa tena.
Mtumishi wa Mungu, special prophet, nabii wa Bwana.
Ndio. Aha.
Mbele yako niko na familia ya Mr. Elisha Paulo kutoka Dareda.
Aha.
Familia hii imekuja kumshukuru Mungu kwa Mungu kutenda jambo kubwa sana kwenye maisha yao kupitia nabii wa Bwana.
Aha. Aha.
Shalom kanisa. Shalom baba.
Shalom.
Shalom mama. Baba, mimi nina ushuhuda. Kitu cha kushangaza, hao watoto wangu walikuwa wamefikisha mwaka na miezi 6. Walikuwa hawageuki, hawafanyi chochote. Mtoto unaweza ukamwacha hapo kitandani, wewe unaenda kufanya mambo yako, mtoto hata haanguki wala hata hageuki. Baada ya hapo, baada ya wiki moja nikawapeleka hospitalini, nikamuuliza dokta, mbona hao watoto hawafanyi chochote? Ina maana hatua yao ya ukuaji muda wao bado. Aliniambia, wewe umechelewa wapi? Hao watoto wamepitiliza, nenda kawapeleke hospitalini watoto wafanyiwe uchunguzi, labda wana tatizo kwenye ubongo. Baada ya hapo mimi ilikuwa Jumatatu, ilipofika tu Jumatano nikiwaleta ofisini watoto. Nilipofika tu nikakwambia baba, hao watoto mbona hawafanyi chochote? Ina maana hao watoto watakuwa walemavu? Ukaniambia a, kwa nini wewe umesema hivyo? Nikasema baba, wa watoto wa mwaka na miezi 6 ina maana hawezi kufanya chochote hata kama ni mapacha. Wewe ukaniambia usiogope, hao watoto wako wana vita vikali, lakini kwa neno la kinabii hao watoto watageuka, watakaa, watatambaa, watasimamia vitu na watakimbia kimiujiza miujiza.
Aha.
Baada ya hapo ukaniambia imeisha. Mi nikasita kidogo, nikasema baba, inaishaje hivyo? Hao watoto watakaa kweli? Wewe ukaniangalia ukaniambia watoto watakaa, nenda kanisani tutakutana baadaye. Mi nikasema baba, atakaa lini na watatembea lini? Niambie tu ili nisubiri hiyo siku.
Ilikuwa mwezi wa ngapi wakati ulipokuja ofisini?
Ilikuwa mwezi wa 3.
Ilikuwa mwezi wa 3 mwaka huu.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Baada hapo ukakwambia hivi, wao kweli hao watoto watakaa? Mbona wanaonekana hao watoto ni walemavu? Ukasema watoto hawatakuwa walemavu, hao ni watoto wa nabii, haiwezekani.
Ehe.
Tukaendelea hapo kidogo, ukaniambia muda wako umeisha. Nikasema baba, kama ni hospitalini si ningetoa tu hela nyingi.
Ehe.
Baada ya hapo tukaendelea, ukaniambia sasa hao watoto, mtoto wa kwanza atakaa tarehe 5 mwezi wa 6. Ila zingatia maelekezo, unahakikisha kila ibada nawekea watoto mkono.
Ila zingatia maelekezo kila
Kila ibada, iwe Jumatano, iwe Jumamosi, iwe Jumapili, unahakikisha nabii anawekea mtoto. Nikakwambia baba, hata kama sina sadaka, ukaniambia sadaka ni wewe tu kujiongeza, ila hakikisha watoto wanapata mkono wa nabii, maana mkono wangu ni moto. Nikawekea watoto wako, kuna vifungo vinakatika kwao. Kadri ninavyowekea watoto mkono,
Aha.
ukaniambia kadri ninavyowekea watoto wako mkono ndo wanaendelea kukua taratibu, kuwa taratibu hadi watakimbia kabisa. Mi nikazingatia kweli hiyo maelekezo, na hakikisha kila Jumatano, kila Jumamosi, kila Jumapili, kwa wiki mara 3 nawekea hao watoto mkono na kuwatolea sadaka hapo.
Ehe.
Baada ya hapo ilipofika hiyo tarehe 5, nashangaa saa 6 usiku mtoto amekaa.
Hiyo ndo tarehe 5 sasa ndo inaingia saa 6. Ilipofika saa 6 ya tarehe 5 sasa.
Kamili.
Yaani ndo majira yanaingia, yaani ndo usiku tunaacha tarehe 4, ndo tunaingia tarehe 5 sasa.
Ndio baba. Ndio. Ndio baba. Ndio baba.
Saa 6 ilipoingia, nini kikatokea?
Ndio baba. Mtoto amekaa.
Mtoto akakaa.
Mtoto amekaa, sikuamini.
Haukuamini.
Sikuamini.
Ehe.
Nikashuka kwanza, nikachukua ile stika. Baba, sikuamini.
Ehe.
Nikamwangusha kidogo mtoto, nikasema kama ndio baba, nikasema kama kweli neno la kinabii, hebu ngoja nihakikishe tena.
Ukamwangushia kitandani alale. Ngoja nihakikishe neno la kinabii.
Ndio baba, nikamwangusha mtoto.
Woo! Ehe. Ukamwangusha.
Nikamwangusha. Nashangaa tena mtoto huyo hapo.
Mtoto akafanyaje?
Mtoto aling'ang'ania akakaa hapo hapo.
Akakaa hapo hapo.
Hapo hapo.
Hujamwangusha tena?
Nikamwangusha tena. Hapo hapo nikamchukua mtoto wangu nikamlaza chini. Nikasema hebu ataamka kweli hao watoto? Nilipomlaza chini nashangaa anasogea kwenye mguu wa kitanda anataka kushikilia ili anyanyuke sasa. Baada hapo nikakwambia wote kweli watasimama kwa wakati, watakaa kwa wakati mmoja. Ukaniambia watapishana siku tatu.
Watapishana siku tatu.
Watapishana siku tatu. Baada ya siku tatu mtoto mwingine akakaa tena.
Baada ya siku tatu.
Baada ya siku tatu.
Watoto wakafanya, mwingine akafanyaje?
Mwingine akakaa tena.
Akakaa kwa namna gani?
Akakaa hivyo hivyo tu, mimi nashangaa, nimetoka nje narudi ndani, yeye alikuwa amelala, mwenzake anakaa. Nimefika wote wamekaa. Sasa kuna msichana wangu mdogo wa miaka 4. Nikasema labda akamkalisha. Nikatandika.
Ngoja, ukasema?
Nikasema labda amemkalisha huyu mwingine. Sasa nashangaa, nikatandika mkeka nikamlalisha tena. Na yeye mwenyewe ameanza kuamka sasa. Wote wakakaa sasa kwa pamoja.
Muujiza wa kwanza huo. Tarehe 5 Mwezi wa 6.
Mwezi wa sita. Ndio.
Saa 6 ilipofika ya tarehe 5.
Ndio baba.
Mtoto akakaa.
Akakaa.
Baada ya siku 3 kama unabii unavyosema.
Mwenzake Ndio baba.
Akakaa.
Akakaa tena. Ukaniambia wakikaa tu usiogope, usijali, vita imepungua japokuwa ipo tu. Sasa hiyo ni rasha rasha, by fire by power. Baada ya miezi miwili hao watoto watakimbia tu.
Baada ya miezi miwili watakimbia.
Watakimbia. Baada ya miezi miwili mimi nashangaa mwenzake ameanza. Ukaniambia tena hatafuatana, utasubiri tena wiki moja ambaye ni siku 7. Ndio baba, tukasubiri hiyo hiyo siku 7, mwenzake akaanza tena. Hapo unavyowaona wanakimbia, wanafanya kila kitu.
Hebu weka hapa chini. Hawa hapo, hawa hapo.